Isipokuwa ni mimi Mungu wenu niliyewaumba. Kwa maana kama vile kuna noti ya 100 fake, kama vile kuna noti ya 1000 fake, mjue bado kuna miungu fake. Kuna vitu original na kuna vitu fake. Kuna Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi. Kuna Mungu kama huyo anatuletea mvua, sanamu na mashetani haiwezi. Kuna Mungu yule anatuleteanga jua, na ni yeye alisema kuwe na jua, kuwe na giza, kuwe na asubuhi, kuwe na usiku. Mungu akaambia Waisraeli, mambo hii ya tumiungu tumiungu muachane nayo, na mimi nitakuwa Mungu wenu na nitawapeleka katika nchi ya ahadi. Na ndiyo nawe nimekuja kukuambia leo, kama wewe ni mtu wa tumiungu tumiungu, achana nayo, maana hauwezi kuwa rafiki na Mungu hata uende kanisa mbele ya asubuhi na unakuwaga mtu wa tumiungu, hamwezi elewana na Mungu. Na kama ulikuwa unaenda kwa tumiungu, tafuta mchungaji, mwambie mchungaji, nitakazishe, niombee, nitakazwe. Nilikuwa mtu wa tumiungu tuingine. Waisraeli wametoka Egypt, imagine, na wanapelekwa na Mungu Canaan, na wako na tumiungu, wamefanya nini? Wanaomba, wanaabudu. Na ningewaomba, kwa maana siku hizi kuna mambo mengi sana, watu wameomba vitu nyingi sana siku hizi. Ningekuomba by the grace of the Lord, usiwe mama wa tumiungu. Kuna mahali unaendanga kuomba tu vitu fulani, hata kama ulikuta kwenu kuna miungu iliombwa. Najua kuna wazazi wengine kuna wazazi unakuta maybe mzazi alikuwa mzazi wa tumiungu, kama baba wa Abraham alikuwa anaitwa Tera. Tera alikuwa mzee wa tumiungu tumiungu. Akina Gideoni, Judges 6, baba yao Gideoni alikuwa mzee wa tumiungu, alikuwa na sanamu wanaomba. Ningekuomba wherever you are listening to me, usitamani kuwa mama, usitamani kuwa mzee, mtu wa tumiungu haipendezangi Mungu hata kidogo, ila ni tumiungu ya kutafuta pesa. Kwa maana siku hizi watu wamedanganywa, akili za watu wengi zimekuwa mbovu. Wachana kuenenda kwa miungu ingine, pigaga magoti, yule Mungu alikuomba atasikia maombi yako, afanye nini? Akubariki. Ila ni vitu za kulinda boma. Kuna watu wanatajirika, ati mtu anaenda kwa miungu ingine apewe ndawa ya kulinda boma. Omba Mungu yule aliyekupea vitu, atakulindia vitu zako. Watu wengi wameingiana na mambo ya miungu sana. Usiwe mwanamke wa miungu, usiwe mwanaume wa miungu. Serve the living God. Unajua hizi nguo tumevaa, hawezi kujua mwenzako anaobanga nini. Nguo zinatufanya watu wote tuko huru, but mambo ya miungu unajua ni vitu secret, eh? Hii ni vitu secret. Kwa nini iko secret? Maana ni vitu mbaya. Vitu zote mbaya mbaya zinafanyiangwa kwa giza. Kama unaobanga vitu ambazo hauwezi taka tujue, ni wewe ninaongelesha. Waisraeli walikuwa hivyo, wametoka Misri, but kuna mambo hawataki kuachana nayo. Wewe ni Mkristiano, but kuna mambo hautaki kufanya nini? Kuachana nayo. Mungu anaambia Moses, ambia Waisraeli hivi, ni lazima waniabudu na mioyo yao, na uwaambie ya kwanza wasiwe na miungu mingine. Rafiki yangu, ningekuomba ukitafuta pesa, tafuta pesa zako na njia ya Mungu. Pray God, anajua uko na anajua mahitaji yako. Kuna vita kwa mboma, wacha Mungu yule aliyekuumba umuombe na atakusikiliza. Unataka kutajirika, pray God, usiende kwa miungu ingine. Kuna vibao hata huko barabarani zimeandikwa ati njoo tukutengeneze, kuna vitu zako zilipotea, njoo tunarudishanga vitu. Wanadamu tuache kupelekwa hivi kama walevi ama mikora. Kunajua kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Huyo ndio Mungu. Mungu anataka uwe unamwabudu. Kuna tumiungu inaendanga kuangaliwa kwa manyumba. Unakuta mwingine ako na kamungu aina iko kwa briefcase. Biblia ukisoma John 4:24, Bible inasemanga Mungu ni roho na wanaomwabudu wamwabudu kwa roho na ukweli.
Mungu si sanamu. Mungu si kitu imewekwa somewhere. God is a spirit. Na ukiona mtu yote anakwambia huku tunakuanga hivi, no, no. God is a spirit. Worship your God, mama, mzee, kijana. Maana Waisraeli walikuwa wamezoea Misri, walikuwa na kasanamu ya Farao, walikuwa wanaomba pale. Hata kama unaendanga kanisa kuna kisanamu kimewekwa huko. Erevuka brother, na uwe mwerevu bwana. Tabia gani? Mungu wako ni vitu za kuchonga chonga bwana. Kitu ilipewa fundi akatengeneza. Huyu ndio aliyekuumba, unadharau Mungu kiasi gani? By the way, Mungu wako kama ni wa miungu mingine unadharau Mungu sana wewe. Hata kama ni mimi ningekuwa nimechapa wewe vizuri sana. Waisraeli walikuwa wamezoea Misri kuomba kikitu, king'ombe kimechongwa cha dhahabu. Usiwe na miungu ingine miaka ile utakaa. Obanga huyu Mungu kama saa hii kulikuwa na mvua, saa hii ameleta jua. Hii si miungu inafanya hii kazi. Biblia inasema aliwekelea hii dunia na hakuna mtu ajuae misingi mahali aliificha. Ukisoma Ayubu 38 utasikia ati aliweka hii dunia, ati wale werevu mseme aliwekelea dunia wapi? Huku chini ninasikiaga ni maji, tuko juu ya maji. Dunia imeshikiliwa na maji. How powerful God is that? Rafiki yangu, usiwe mwanaume mwanamke wa kuobanga sanamu. Hata kama kwenu ulikuta kuna hizo vitu, hata kama ni mama yako au baba yako, mpenda baba yako na mama yako, lakini imani za kichenzi uachane nazo. Abrahamu, unaona huyo, unasikiaga Abrahamu wa Bible, baba yake alikuwa anaomba sanamu, na ndio unaonaga Mungu alipomwambia, alipokufa, Mungu aliambia Abrahamu, toka huku kwenu bio bio, wachana na vitu zenu. Abrahamu alienda kupewa baraka zingine. Rafiki zangu, tuachaneni na mambo ya miungu mingine. Hata kama kwenu Kisii kuna mambo ya miungu, kwenu Kikuyuni kuna mambo ya miungu, Ukambani mna mambo ya miungu. Tuabuduni Mungu yule alituumba, na mambo ya miungu tuache. Ulikuja Nairobi kutafuta pesa, tafuta pesa na maombi. Lilia Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Watoto wako wamesoma hawana kazi, ita Mungu aliyekufungua tumbo akakupea watoto, ana baraka za wale watoto. Kuna biashara umewekelea kwa kiwanja, pray God, ask God, atabariki kazi ya mikono yako. Ni Mungu anayejibu maombi, ni Mungu anasikilizanga mahitaji yetu. Watu wa Mungu, tuondokeeni mambo ya miungu na maisha yetu itabarikiwa. Israeli wametolewa Misri na Mungu, but kwa maana walikuwa wamezoea kuomba miungu kwa Farao, bado wako na miungu yao. Wachana na miungu. Unaendanga kanisa na bado uko na miungu. Wewe ni mzee wa kanisa na bado uko na miungu. Mama, unaombaga miungu. Ng'ombe ilikufa unaenda kuuliza miungu. Mtoto wako alianguka mtihani, anaenda kufanya mtihani, wewe unaulizanga miungu na sio ilikupatia watoto. Watu wa Mungu, Mungu anasikianga maombi ya watu wote. Tusiwe wazee wa mama wa miungu, tuwe clean. Nimewaambia sasa hivi tuko huku sokoni, hauwezi nijua na siwezi kukujua, maana zote tuko na nguo inakaa kama imeokoka, zote tuna sura zinakaa kama zimeokoka, but michezo ni chini ya nini? Chini ya maji. Amri ya pili Mungu akawaambia, ya kwanza wakaambiwa msiwe na miungu ingine. Ya pili wakaambiwa ya kwamba, ninaongea kuhusu nini leo? Tupende Mungu na tabia zake. Wacha kufunga kitambaa tu ya kanisa na tabia za Mungu haupendi. Pastor Mwangi, usihubiri tu injili na tabia za Mungu na matendo yake hautaki. Wacha kushinda ukibeba rosari unachokesha shingo na matendo ya Mungu na tabia za Mungu ulikataa. Wacha kushinda ukisema nimeokoka, Yesu ni Bwana, sisikii kurudi nyuma, nasikia kwenda mbele. Wacha kushinda ukisema salamu Maria mara 20 na matendo na tabia za Mungu ulikataa. You are wasting your time. Waisraeli wakaambiwa ya pili. Waisraeli wakaambiwa ya pili, msiwe Na sanamu yoyote mtu ataabudu. Yaani kamuchongo, waliambiwa mtu asiwe na mchongo, mchongo wowote. Yaani kakitu unabeba ina represent imani yako. Mnajua siku hizi kuna vitu zinabebwa na mifuko. Siku hizi kuna miungu inabebwa. Kuna wakati nilikuambia siku hizi kuna chain. Kuna kuwaga na chain mara mbili. Kuna watu wanapenda kuvaa chain. Kuna zile za urembo na kuna chain zingine zinakuanga kazi. Sijui kama unaelewa. Shetani siku hizi si lazima atumie mapanya na mapaka na manyoka. Anatumia vitu zingine zinafanana na zile tunakaa nazo. Shetani anajua watu wanavaa chain. Kuna chain siku hizi wapendwa ziko, unakuta ni chain si ya urembo, ni chain iko kazi. Kuna mtu unaweza toa chain ukute vituko hiyo itatendeka hapa, huwezi amini. Mwingine anakuwa wazimu. Kuna watu wako na chain ziko na covenant. Kwa maana mpendo, Mungu akaambia Waisraeli, na mtu asibebee kasanamu yoyote. Sijui chain yako ni ya urembo ama iko kazi. Mnaona hata hizi pete tunavaanga kwa vidole. Kuna pete mara tatu. Kuna pete watu wanavalishana juu ya doa. Kuna pete zingine za urembo. Kuna watu wanapenda kujirembesha na mapete. Hata haina kazi yoyote, yeye bora asikie tu anajifurahisha na mapete zake. Na si baya, maisha ni yako. Na kuna pete ingine inakuanga kazi. Kuna pete mara tatu ya harusi ama ya ndoa, engagement. Kuna pete ingine ambayo ni ya umadoido, urembo urembo, unasikia wewe uvae mapete. Kuna pete ingine ambayo hiyo si ya mchezo, ni pete ambayo iko na covenant. Ni pete ukitoa huyo mtu afadhali umukate hiyo kidole. Ni pete ukimtoa hata mapepo yake na connection zake zitajua. Yeah. Ninaongea kuhusu nini? Watu wa Mungu, tusiwe tuna vitu tunabebanga. Yeah. Ni kitu inamaanisha imani yako. Mungu si sanamu. God is a spirit. Mungu si kitu ya kuweka kwa shingo ama unaona hata hizi bangles za mikono. Kuna bangles za urembo na kuna bangles ziko kazi. Hata belt hizi tunafunga kwa viuno. Hata kuna wengine unakuta mtu ameinama, unaona kuna kakaba amefunga kwa tumbo ka beads. Kuna zingine ukiguza utakutana na maneno. Nimewambia shetani siku hizi hajionyeshani sana, ameleta vitu zinafanana na zile tunavaa. Hata hizi earring mnaona wanaume na wanawake wanavaa, sio earring zote za urembo. Kuna zingine ziko na miungu yao huko ndani. Kuna vingine mpendwa iko na maneno, anaambiwa wewe vaa hii tu kama earring. Hiyo sio ile ya 100 200 mnanunuanga. Kuna zingine mpendwa zimebeba maisha ya huyo mtu. Miaka ile utakaa mama, mzee, kijana. Kwa wallet zetu ama hizi bagi mnaona tumebeba. Hizi bagi mnaona tumebeba, kuna mambo mengi sana. Hebu tamani bagi yako ama wallet yako kusiwe kuna maimani zingine umeweka pale. Trust God. Mungu usimubebe kama sanamu. Usivae chaini na si ya urembo, ni chaini iko kazi. Usivae bango na si bango ya urembo, ni bango ambayo unajua iko na covenant, iko na maimani zingine pale. Let us believe and trust in God all the days of our life. Waisraeli walikuwa wanatembea na Musa wakikaakaa, kuna tuvitu walikuwa wamefunga, twingine wameweka kwa nyumba, hata nyumba zetu. Kuna nyumba unaweza hamia, na ndio ninaambiaga watu ukihama nyumba iombee, na kama kuna mchungaji muite muombe na yeye. Kuna nyumba zingine unaweza ingia ukutane na shida haujawahi kutana nazo, kwa maana maybe huyo mtu alikuwa wa miungu, kuna maibada alikuwa anafanya kule. Unajua kuna nyumba unaweza ingia mkufange huko kila mwaka ama ufilisike.
Maana kuna ibada zilikuwa zinafanyiwa pale na wewe haujui. Nimekuambia hatujuani, nguo zinatutoshanisha. Hata hizi viwanja ikihamwa uingie, omba kwanza, iombee, na kama kuna mchungaji ibarikisheni, maana hatujuani vizuri. Waisraeli wakaambiwa amri ya pili, mtu aangalie asiwe na sanamu yoyote anabebanga. Kusiwe kuna ibada fulani unafanyanga ya sanamu. Ninaongea kuhusu nini leo? Tupende Mungu na tupende sheria zake na vile anatakanga.